Mtu mmoja ambaye ana staili fulani za kujifanya anatumia kivuli cha dini kufanya mambo yake, unajua eh? Yaani ni mtu ambaye anajiziba kwa kutumia dini, lakini ndani yake ana plan nyingi za kishetani. Lazima atakuwa ustazi mieusho tu. Kwa hiyo tukatoa mieusho, tukaangalia, tukaona kuna mafumbo mengi kule kwa yule ustazi wetu, tukaona ngoja tumjumuishe, tumtie ustazi Majungu. Mifuko yetu unajua eh? Tunaangalia jinsi ambavyo tunaweza kumhandle mwanamke kwa shida zake. Wanawake wanaangalia akili, mwanaume mwenye akili kwamba huyo anaweza kunisupport kwenye kidogo nilichokuwa nacho, tukakitengeneza kikawa kikubwa. Lakini haya mambo ya kujazia mbavu nyingi, labda unaweza ukawa security. Washikaji unatakiwa ujitoe, yani ujitoe kwa mshikaji wako, yani ujitoe. Inawezekana ikawa kubaya au uzuri, lakini unatakiwa uwe pamoja naye umsupport, unajua eh. Siku kama mwanangu atashika miguu, mimi nitakuwa nang'ata masikio. Kwa hiyo
Yes, bwana mambo vipi? Karibu kwenye time nyingine ya Choche ya Jicho la Uswazi, ile sehemu pekee ambayo huwa unakutana na exclusive interview ambazo zinahusu entertainment ya Tanzania. Leo bwana tupo pande za Kino Crane. Kino bwana, huwaga tunakuwepo siku zote tu. Tunakuwa na mnyama kigogo Warioba nini, lakini leo tukasema tudondokee kwa ndugu zetu pia wa Bongo Movie. Tunakutana na ndugu yetu wa kuitwa Prince. Uko poa Mnyamwezi?
bwana, poa sana mwanangu, niambia kizazi mwanangu.
Kizazi sana. Naona 19, 20, Prince, naona mimi naona kama ni miaka ambayo safari yako imekuwa ni njema sana kwenye safari yako ya kwenye sanaa ya uigizaji. Ni kweli niko sahihi?
Ya, uko sahihi sana. Yani kiukweli mimi namshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu mwaka 2019 na 20 umekuwa mwaka mzuri kwangu kwa sababu nimefanya project nyingi na kubwa sana. Kwa hivyo ni jambo la kushukuru, unajua eh. Ya, ni jambo la kushukuru sana kutokana na tulipotoka na saizi tulipo, ni jambo la kushukuru aisee. Yeah.
Sawa, kila siku kunavyokucha, kila kitu ambacho unakiingiza kwenye sanaa kinakuwa na mapokeo mazuri sana. Unahisi ni kitu gani ambacho tunaweza sisi tukawa hatukifahamu ambacho kinamfanya Prince safari yake iendelee kuwa nzuri zaidi?
Kwanza mi huwaga mara nyingi sana nafanya vitu ambavyo vipo kwenye jamii, vitu ambavyo vinafanyika kwenye jamii, unajua. Ndo kitu pekee kinanifanya mimi vitu vyangu viweze kupenya kwa haraka, kwa sababu mara nyingi maisha hata ninaoigiza kwenye movie na nini, vitu ambavyo navifanya ni vitu ambavyo vinatokea na mambo yapo. Umeona? Yaani tukiachana na zile ambazo mtu unafanya vitu ambavyo imagination, yani vitu ambavyo mtu hawezi kuviwaza wala kufikiria, ni vitu ambavyo vinamchelewesha mtu kutambulika kwenye jamii, unajua. Lakini tofauti na mimi nafanya vitu ambavyo vipo kwenye jamii na vitu ambavyo vinaonekana na vinafanyika kila siku iendayo kwa Mungu. Yeah.
Sawa, ukitazama safari yako, kitu gani ambacho unakiona kwamba unakihitaji sana kwenye kuimaliza 2020 lakini pia kwenye 2021?
Ya bana, yani mimi bado na project, kwa sababu na project nyingi nimefanya. Yani naamini kabisa mpaka kumaliza mwaka 2020 project zote zikiwa zimetoka, basi mimi nitakuwa mtu mwingine, kwa sababu nimefanya project pia na wasanii ambao kutoka nchi za Kenya, Uganda, unajua. Kwa hivyo ni project ambazo ziko pia nje ya mipaka yetu. Kwa hivyo na imani nazo na naamini kwamba zikija kutoka kitakuwa kitu kikubwa sana mzee. Yeah.
Sawa, nilipita pita kwenye Instagram yako nikaona umeposti TBT ya ngoma ya Babylon Bees Baisa. Usimwache Prince baby, usimwache Prince. Alafu kaandika true story. Ni kweli ile ngoma ya Baisa ilikuwa inakuhusu direct kipindi ambacho aliitoa?
Bana, ni kweli ni true story, kwa sababu si unajua mapenzi bwana, mapenzi hamchagui nani wala nani, yanaumiza tu. Hasa mara nyingine unaweza kutamani tu kufikisha taarifa kwa, yani unafikisha ujumbe, yani unajua ukikaa na maumivu kwenye moyo ni kitu kibaya sana. Kwa hivyo kama vile unavyoposti maujumbe yale, nahisi labda mlengwa ambaye amefanya hicho kitu atajua kabisa mimi naumia kwa sababu yake. Oh. Yeah.
Sawa, lakini Baisa pia kweli kuna story ambayo anaijua behind ya kwako.
No, mi Baisa ni mshabiki wake. Mi napenda sana ngoma zake of course, yani ukizungumzia msanii ambaye mi namkubali, Baisa ni msanii ambaye namkubali sana, yani namkubali kinoma noma, ni msanii ambaye kiukweli nakaga, yani najifunza mengi kupitia yeye. Yani napenda lifestyle yake, napenda jinsi muziki wake, napenda kila kitu, unajua. Kwa hivyo ni role model wangu pia naweza kusema ya.
Sawa, kuna mtu anaweza kaniuliza mimi kwamba bwana wewe hapo ulipo sasa hivi ni presenter. Je, washikaji zako ambao umesoma nao shule wanafanya mitikasi gani? Prince, kuna Romy ambaye ni photographer, ni mshikaji wako, ni classmate wako nadhani, si ndio? Ya, kuna Young Es Salaam ni artist pia ni msanii wa muziki wa Bongo Flava. Hao wote ni washikaji zako ambao umesoma nao wote shule. Kwenye maisha ya shule na maisha haya kawaida ambayo tunayo sasa hivi, pia ni washikaji wako wa karibu kama ambavyo mlikuwa shule. Najua Romi ni mwanao sasa hivi, lakini Young Dee sijafahamu bado.
Yeah, ukizungumzia Romi, Romi ni mshikaji wangu ambaye yani ukiachana tu na yeye mpiga picha, mimi ni mwigizaji, ni washikaji ambao yani hata tusipokutana kuna simu lazima zitapigwa asubuhi, nini bwana, vipi mwanangu, umeamkaje nini, unajua zile. Kwa hivyo naweza kusema ni mshikaji wangu katika washikaji ambao labda pengine wako kwenye industry ya entertainment. Naweza kusema ni mwanangu ambaye ni daily tunawasiliana, yani mwanangu wa karibu sana. Lakini Young Dar es Salaam tunakutana, tunasalimiana, tunapigana simu kuna muda hivyo yani, yeah.
Romi anapiga picha, Young Dar es Salaam anaimba, Prince anaigiza. Ni vitu ambavyo wote mlikuwa navyo tokea mkiwa shule.
Yeah, of course. Yani talent unajua inaanzia tangia tuko shule. Unajua ukiangalia kama Young Dar es Salaam alikuwa anapenda yale mambo ya mziki mziki sana. Na hata ukifuatilia historia ya Romi, tulikuwa tuko shuleni, lakini yeye mara nyingi sana alikuwa haonekani kwenye picha. Yeye anapenda kutupigia sisi picha. Unajua, kwa hiyo ni vitu ambavyo unakuwa kwenye talent yako, yeah.
Mtu kama Romi ambaye umekuwa naye karibu na ni mshikaji wako, umeniambia mpaka sasa hivi simu lazima ziite. Anapopatwa na shida au tatizo lolote, muda wowote unakuwa upo tayari kutoa msaada wako wowote ule kwake.
Yeah, of course hiyo na mimi ndo nahisi ni ndo maana ya kuwa washikaji. Washikaji unatakiwa ujitoe, yani ujitoe kwa mshikaji wako. Yani ujitoe, inawezekana ikawa kubaya au uzuri, lakini unatakiwa uwe pamoja naye umsupport, unajua. Kwa hivyo mtu kama Romi mimi kwangu kama amekuwa zaidi ya ndugu, unajua. Kwa hivyo la kwake litakuwa la kwangu, yani nitapambana tu. Yani nitapambana.
Ikitokea mtu anamletea mieyusho Romi,
Ay bana, ni huyu atatuletea meusho wote wawili kwa sababu sitokubali mzee.
kukubali.
Sikubali kama mwanangu atashika miguu mimi nitakuwa nang'ata masikio. Kwa hiyo yani hivyo vitu vitaenda sawa.
Sawa Prince, uhusiano wako na Romi nimegundua kwamba ni washikaji sana, mpaka nadhani pia kwenye Instagram yako ambako napita sana naona vitu vingi. Nadhani ni wiki moja au siku 4-5 hivi ulipost clip ya video hapo kama unapiga simu hivi lakini unamshtua mshikaji aje kwenye bata. Sasa kumbe bwana sitaweza kusogea, gari nini imezingua, mwambie achana nayo hiyo gari, town hakuna mafundi. Da, kama vile sasa vita ni vita mura, kama umenunua kesi ya Romi.
Ukiachana na kusema kwamba nimenunua kesi au vipi, unajua mara nyingi sana mimi mtu wa miarusho, unajua. Hasa siku ile tulikuwa tumekaa tu, hatukudhamiria sana, unajua. Tulikuwa tumekaa tukasema tufanye kitu, unajua zile. Lakini kwenye kufanya kitu, unajua ukisema kitu ambacho pengine mtu akajishtukia, basi yeye ndo kinakuwa kinamgusa zaidi, unajua. Lakini hakutajwa jina, kusema nini, lakini kiukweli pia tulipiga kuna kitu fulani.
Romi, yani kutaja jina lakini direct ile clip ulimlenga Uchebe bwana ndugu yetu. Na ukasema kabisa town hakuna mafundi. Kabisa town hamna fundi, mafundi magari.
Of course kile kilikuwa kinamlenga jamaa, kwa sababu nimeona jamaa pia naye anarusha mengi sana. Nikamwambia bwana, hebu kwa nini sisi tusitest kwanza, hebu tujaribu kupiga kombola na sisi tu, kwa sababu unajua sisi wanyonge, unajua sometimes tunaangalia tunaona jamaa vipi sasa. Ukimwona mtu anazidi unamuonyesha tu kwamba da bwana mimi mwenyewe naweza, unajua. Yeah, hivyo yani yeah, hivyo yani kwamba kama muendelezo utakuwepo fresh, yani tutabutuana fresh, yani Instagram, yani tutakuwa kama watoto wa Kinondoni wenyewe wanaita wanaume wa Kinondoni sijui, yani fumbo fumbo yani ukitoa kitu nakupa kitu.
Onyesha mwana tu kwamba sisi wenyewe sio kinyonge. Kuna hashtag moja nashindwa kuielewa sana pia this time kwa Romi naiona, lakini I think kwako pia niliiona, Ustazi Majungu. Kama mnazidi kumuua mwana Romi, mnazidi kumuua mwana Prince.
Ustazi Majungu ndio hivyo bwana, ni kitu pia kinakuja, unajua kuna kitu pia tumetengeneza. Unajua mara nyingine ukiwa na akili nyingi au sio, unafanya vitu ambavyo vinaweza pia vikakuingizia pesa. Unajua wenzetu bifu Ulaya wanaingiza mahela na nini, lakini ukiwa una akili unatumiwa, unajua unaweza ukafeli. Lakini mara nyingi sana watu wenye akili na watu ambao tunakaa tunawaza kwenye hicho hicho kitu tunatengeneza kitu. Kwa hiyo Ustazi Majungu ni mtu yupo kweli, ni ustazi kweli, na ustazi huyo ni mieusho, ya ustazi anaotumia kivuli cha dini kufanya mambo mengine, ushansoma. Kwa hivyo ustazi tumemwangalia kwa jicho lingine tukaona ustazi wapo, sio huyu tu, wapo wengi watu wa design kama hiyo. Kwani tusiwatengenezee kitu jamii ikawajua watu kama wale, kwa sababu mara nyingi sana wanatumia kivuli cha dini kufanya mambo yao, unajua zile. Kwa hivyo Tunajaribu kuamsha jamii kwamba kuna maostazi, unajua, lakini maostazi hao wanakuwa feki, so wale watu ambao wapo kwa ajili ya kulitangaza neno, wale wanakuwa wapo kwa ajili ya maslahi yao tofauti, kwa ajili ya kutumia kivuli cha dini. Ndo Ustazi Majungu, yani ustazi fulani ambaye muda msikitini yeye yuko zake Instagram, ana snap snap na nini. Kwa hiyo hawezi kuwa ustazi, lazima atakuwa ustazi mieusho tu. Kwa hiyo tukatoa mieusho, tukaangalia, tukaona kuna mafumbo mengi kule kwa yule ustazi wetu, tukaona ngoja tumjumuishe, tumtie Ustazi Majungu.
Kwenye hicho kitu pia niko na clip ambayo pia nadhani umesema ni hiyo hiyo ya Ustazi Majungu kama ambayo inakuja hivi kwamba jamaa kama ana spend sana na michuma ya watu, magari ya watu
True story mzee wangu. Hiyo ni true story kabisa yani. Yaani huyo Ustazi Majungu ana hiyo michezo ile serious kweli. Mimi nishaonaga kwa watu wawili watatu ile wana panic kabisa, bwana vipi mchumba mbona kama nauona? So unajua zile anapita nao mwana anavimba fresh kabisa yani. Kwa hivyo ni vitu ambavyo vipo, yani vipo, ndio maana sisi tumejaribu kukaa tukatengeneza kitu ambacho nafikiri kitafundisha pia. Na baadhi hata yeye mwenyewe atakuwa kwenye moyo wake anajua kabisa jamaa Maniga amenidisi, lakini wako wameongea kitu serious kabisa.
Wanaongea kitu.
Yeah, of course.
Nakumbuka nilifanya interview na Romi akaniambia bwana huyo mchizi akini hit mimi na hit back, au sio? Lakini pia Prince naona kama umeona kwamba mshikaji ameleta majungu akasema kwamba tumuonyeshe kwamba hatupo kinyonge. Tumuonyeshe na sisi kwamba hatupo kinyonge. Endapo sasa enda mbali zaidi akamletea miisho ambayo imezidi sana Romi mwanao, kipi ambacho unaweza ukakifanya?
Hawezi, hana uwezo. Unajua sometimes tutaishia tu kuambiana huko Instagram na kwenye mitandao na nini, lakini kwenye kukutana ile live ukafanya hivyo vitu utakuwa umetafuta vitu vikubwa. Sasa unajua tutatoka kule ambapo tulikuwa tunafanya, tutakuwa sasa tuko serious, unajua. Kwa hivyo hapo ndo hivyo tutatumia sheria na nini. Itatumika na mkwanja kidogo, si unajua sisi tuko vizuri. Kwa hivyo na uhakika kabisa na uhakika kabisa kijana anapotea.
Mawakili wasomi. Atulie.
Tulia, tulia. Asifanye hicho kitu, asifanye hicho kitu, tuishie huko Instagram nini, tukionana. Nafikiri hata kuonana sio mara nyingi sana, kwa sababu pengine si unajua sehemu ambazo tunakaa ni expensive kidogo na nini. Sasa kufika huko inakuwa ni ngumu, unajua. Alafu
Sehemu mnazokuwa nyie kufika yeye.
inakuwa ni ngumu sana, labda kufika inakuwa labda kwa msaada na nini. Kwa hivyo huwezi ukafika pale ukaanzisha vurugu. Sisi tutasema tu bouncer, security toa huyo. Kwa hiyo utakimbizwa mbio kwa sababu security ndo anakuona pale mara ya kwanza. Afu si day ile tupo. Kwa hiyo of course, kwa hiyo
Mshikaji naye mbavu yule.
mbavu sasa tuangalie mbavu mzee wangu. Siku hizi naangaliwa mchele, hata watoto wenyewe siku hizi angalia mambo. Yaani wale watoto wanajielewa eti uka hivyo angalia mambo.
Mtoto mtonye.
Mtoto anataka uje pale unanukia, wallet iko vizuri, mnakaa sehemu unatumbua. Hayo mambo ya mibavu manini, yani unajua sometimes hivyo unaweza hata uko naye kwenye mapenzi, wewe uko busy unaona kabisa ndo unamburudisha, kumbe mwenzio anaona unamzingua, unajua. Anawaza mtonyo, anamwaza kuna tajiri hapa, umbwege amalize mimi niende zangu kwa utajiri nikatulie. Kwa hivyo wakati mwingine hizo ni tufanye tu mazoezi kiafya, lakini tusitengeneze miili yetu kwa ajili ya kujishosho, kuonyesha wanawake. Wanawake wengi wenye akili hawahitaji wanaume kama hao. Wanaume tunaangaliwa sana mifuko yetu, unajua. Tunaangaliwa jinsi ambavyo tunaweza kumhandle mwanamke kwa shida zake. Wanawake wanaangalia akili, mwanaume mwenye akili kwamba huyo anaweza kunisupport kwenye kidogo nilichokuwa nacho tukakitengeneza kikawa kikubwa. Lakini haya mambo ya kujazia mbavu nyingi, labda unaweza ukawa security au bouncers is labda.
Sawa Prince, tunapiga story nyingi sana mzee wangu, lakini pia turudi sana kwenye kazi pia. Story ambazo unazifanya za short clip pia ni moja kati ya vitu ambavyo vinaenda sana this time. Unapoona umefanya kitu mpaka mtu anachukua kwenye WhatsApp status anaweka na nini, uje kitu kinafika. Mashabiki na wale watu ambao wanakusupport sana. Umeniambia kazi ni nyingi, Ustaz Majungu anakuja, vitu vingine vinakuja na nini. This time kitu gani ambacho kipo official ambacho soon kitakuwepo?
Bwana, saizi bado tuko na project ya Ustaz Majungu. Ni project ambayo kidogo tunataka tuipeleke, yani tuipeleke, yani isiwe inakwenda nusu nusu. Unajua napokea malalamiko kwa sababu nafanyaga vitu alafu mara nyingine kutokana na muda naachana navyo. Kwa hivyo unasikia da bwana umetupa clip, tumeanza kuzifuatilia, tunaona kimya, unajua nini. Kwa hivyo this time nataka nifanye kitu ambacho kitakuwa na muendelezo. Yani watu watakuwa wanakiona mpaka wanakuwa mpaka wanapata burudani vizuri.
Yeah, of course. Unajua idea ya Ustaz Majungu ni mtu mmoja ambaye ana staili fulani za kujifanya anatumia kivuli cha dini kufanya mambo yake, unajua eh? Yaani ni mtu ambaye anajiziba kwa kutumia dini, lakini ndani yake ana plan nyingi za kishetani. Kwa hiyo mwana Ustaz Majungu ni kitu ambacho kinakuja, na kweli huyo mwana ni yupo, umeona, kwa sababu tuna mfano wake, ndio maana ametupa idea. Unajua watu wengi sisi wenye akili waga tunafikiria kwenye idea ya mtu ambaye anaweza akatufanya tukaingiza pesa, sio idea tu za kugombana na kurushiana maneno mtandaoni. Ushaona bwana. Kwa hiyo Ustaz Majungu ni idea fulani ipo na tunaitumia na tushaanza kushoot ya, na itamuelezea sana Ustaz Majungu na itawafundisha watu. Kuna baadhi ya watu wako design hiyo, na sio huyo tu, wako wengi sana wanatumia dini kufanya mambo yao ya namna gani, wakati hawako hivyo na yani hawako hivyo tuseme, yani kwenye yao.
Wako hivyo. Watu wataelewa Ustaz Majungu itakapoanza
Yeah, of course Ustaz Majungu sio mchezo, ni balaa.
Sawa. Prince, inawezekana mashabiki zako, watu ambao wanakufuatilia wanafahamu sana kuhusu Instagram yako na platform nyingine za kwako za mitandao ya kijamii. Ustaz Majungu wataiona huko labda kwenye Instagram yako, YouTube channel ya kwako ambao wanaweza kaona hiyo project.
Yeah, of course Ustaz Majungu itakuwepo YouTube pia. Tuna YouTube channel yetu inaitwa House of Memory. Pale mkienda mtakutana na baadhi ya clip na clip nyingine ambazo zote zinahusiana na Ustaz Majungu zitakuwepo hapo. Kwa hivyo tujaribu kusupport, tusapotiane. Unajua hii ndo haya maisha, unajua usitegemee mpaka mtu uone mjini nazi zimepungua ukashangaa nazi zimeongezeka bei, kumbe tuko nazo kwa waganga huko tunaloga tu. Watu wengine si unajua watu wabaya. Tunaondoka na mafurushi ya nazi kila njia panda tunavunja. Kwa hivyo tusapotiane bila hivyo vitu sana.
Sawa. Kwa yule ambaye hajamfollow Prince kupitia Instagram.
Naitwa Prince HDV, just follow me pale, kuna details nyingi sana za vitu vingi vinavyoendelea. Of course.
Sawa, nakushukuru kwa time yako ndugu Prince.
Tikinoma noma wanangu, jicho la uswazi, aminia wanangu.